Wakati wa maandamano ya kuadhimisha miaka 2 ya kuwakumbuka waliofariki katika maandamano ya Gen Z kwa thamana ya shilingi 1,000 pesa taslim. Na kama anavyoarifu mwanahabari wetu Samira Mohamed, waandamanaji hao 200 walishtakiwa kwa madai ya kukusanyika kinyume na sheria barabarani na kutatiza shughuli za usafiri.
Katika mahakama ya Milimani jijini Nairobi, watu 200 wanaoshtakiwa kwa madai ya kusanyika kinyume cha sheria barabarani walifikishwa mbele ya hakimu mkuu Teresia Nyangema.
These are Kenyans. They are very good patriotic Kenyans who showed their patriotism yesterday.
Washukiwa hawa waliokamatwa mnamo tarehe 25 Juni katika maandamano ya kuadhimisha miaka 2 ya kuwakumbuka vijana wa kizazi cha Gen Z waliofariki katika maandamano walikanusha mashtaka hayo.
Kama unakubaliana kwamba jana uliweza kufanya makosa ya kuzuia gari pale kwa kuweka mawe kwa barabara na pia kuchoma taya, unaweza inua mkono juu kama unakubaliana. Kama unakubaliana, inua mkono juu.
Yeah. Sawa. Kwa hivyo wote mumekataa.
Katika uamuzi wake, hakimu mkuu Teresia Nyangema aliamuru washukiwa waachiliwe kwa thamana ya pesa taslim 1,000 huku kesi hiyo ikitarajiwa kusikilizwa mnamo tarehe 2 Julai.
The prosecution is not opposing bail. The defense has proposed that you give personal bonds. The prosecution is asking you that use your wisdom in the circumstances, including their sentiments.
Wale walioshtakiwa ni pamoja na waandamanaji 12 waliozuiliwa katika kituo cha polisi cha Kamukunji, 58 katika kituo cha polisi cha Shauri Moyo, 46 katika kituo cha polisi cha Industrial Area na 87 katika kituo cha polisi cha Central. Samira Mohamed, Runinga ya TV47, Nairobi.